Kuna nini tena?
Ulikuja kufanya nini?
Ewa, unakumbuka kwamba hii game walikabidhiwa wazee.
Ndio.
Kwa hiyo wazee, uzee wetu umeonekana hii mara ya sita hii.
Ndio.
Kwanza wajipange, watengeneze timu, watengeneze umoja. Simba wako mafungu mafungu kama nyanya, wako mafungu mafungu kama nyanya, wakati wenyewe ukweli wote kusema huu ndo mwiba wao.
Wamejigawa. Ndio.
Wameondoa wachezaji wazuri, wameleta magarasa. Sasa hii leo hii salamu, tutaonana kwenye ligi.
Wengine si mmewachukua nyie mzee Msumi, Mohamed Hussein Zimbwe.
So tumemchukua sisi. Ukiona mpaka kapteni anaondoka, ina maana kuna udhaifu kauona.
Udhaifu gani huo mzee Msumi?
Ndio huo sasa unaona leo. Wachezaji wa maana wote wameondoa, wakaleta majina magarasa matupu.
Unataka kuniambia Simba bado hana timu?
Ana.
Timu ya kumfunga Young Africa?
Bado tena anasema ukijua kama sisi tuna timu tutaonana kwenye ligi. Si bado tuna mechi mbili. Ila waandishi kumbukeni vizuri katika historia ya maisha yangu. Hii historia kwamba mnyama kafa mara sita mfululizo
Bila kupumua hiyo.
bila kupumua, na anachinjwa huku analizika kwamba nichinjeni. Huwezi kumchinja ngamia, ngamia mpaka analizika. Na ndio maana wakati wa burudani muda wa kufika wa kuchinja, wamechinja. Hilo ndio la msingi. Lakini la mwisho ni waombe wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wazidishe umoja na mshikamano. Umoja wetu na mshikamano wetu ndio silaha yetu.
Ndio.
Siku zote utengano ni udhaifu. Faida ya kutengana ndio hii, sisi tunapata furaha. Lakini nasema waendelee hivyo hivyo. Vita,
Baadhi ya mashabiki ni mwasikilizo wanasema timu yao wameiridhika nayo, mlichowazidi nje ya uwanja na mechi mlipewa wazee hiyo.
nisikize vizuri. Tukisema nje ya uwanja, tumechezea barabarani, tumecheza kwenye uwanja. Katika zile sheria 17 namba 1 ni uwanja. Yaani katika mpira sheria namba 1 katika 17 ni uwanja. Na siku zote tunawapiga kwenye uwanja. Kama wazee dalali tulipenda kijiji cha waganga wenyewe mkuwaona. Ukipita upande wote unanuka ubani. Mpira uwezo wa timu ionekane.
Kwa ndo kazi yao hiyo.
Ndio kazi yao. Si unakumbuka South Africa huko? Uwanja wa watu wakawesha vitezo. Sijui ile CAF na uzima kukumbuka kitu gani. Niwaambie wana Yanga tu washikamane. Starehe inakuja. Hii leo la shalasha.
Sawa mzee Msumi, walisema kwamba huu msimu ndo wa makombe. Wao walisema maneno hayo.
Hakuna. Kwa timu gani?
Kuyarudisha yale yote ambayo nyinyi mlikuwa mnayachukua.
Kwa timu gani? Kwa timu gani?
Hii tumemwona leo hapa nyota wapi wamecheza kweli mzee Msumi, eh?
Hii. Leo kwanza kimsingi hakuna mpira amana uliochezwa.
Kweli.
Si umeona? Hakuna mpira amana uliochezwa sasa. Lakini tuseme yote kwa yote bado wana nafasi ya kukata rufaa kwenye ligi.
Kwa kifupi, Yanga bingwa.
Kwa kifupi
Yanga bingwa.
hao ndo wazee wa Young Africa.